Kwa majina naitwa Mbaji Said Hamisi,
Naitwa Hudhaifa Mwambega Hamis,
Najulikana kama Official Tifa 254. Naishi Shimanzi Ganjoni, Mombasa.
natokea Moyeni Dolphin Art.
mwanachama wa Young Shutters tokea pale Msambweni.
Kuna siku niliingia WhatsApp, alafu niko na group ya Young Shutters ambayo mimi ni mwanachama wa hiyo group. Director Panka ameposti kuwa anahitaji msichana ambaye anaweza act kama ana madharau vile, na nikakuwa interested na nikamtext, akaniambia nimtumie picha zangu, alafu akasema hiyo character anaweza ingia according to venye nakaa, mwili wangu, kala hivyo. Venye aliniambia anaweza ingia, nilimwambia director wangu ambaye ni Director Sultan, alafu akaniambia ningoje kiasi aongee naye, after maliza kuongea naye atanijibu. Venye alinijibu, Director Panka akanipigia simu na akanielezea kila kitu.
Baada ya kupata huu wito kwangu haikuwa emergency, lakini kwa director naweza sema ilikuwa ni emergency kwa sababu mimi nafanya kazi kulingana na vile venye mwenyewe anataka. Hata akinipigia simu, hata kama ni usiku, ni lazima nitarespond na nitamjibu vizuri.
Nikiwa nyumbani nilipata kupigiwa simu na director wangu Mr. Sultan na kuniambia kuwa kuna sehemu inahitajika tofauti na pale kwamba tumewezana kukutana kikazi, japokuwa ilikuwa ni ya mara moja, lakini ika respond positive kwa sababu ni kitu ambacho kwamba niko nacho hamasa, niko nacho hamu na ni kitu ambacho kwamba napenda kufanya. Kwa hiyo wakati wote nikihitajika, napenda kujiweka ni mtu mwenye kupatikana ili kufanya yale ambayo kwamba nafaa nifanye.
Mwanzo niliogopa kwa sababu nilikuwa najua aliniambia ni kampu ya siku 3. Niliogopa manake naenda mbali, Kwale, Burani, na sijui huko kwenye naenda kutana na nani, sijui naenda pata watu aina gani, alafu ni place ambayo sijazoea na watu ambao siwajui. Ila mamangu aliniambia niende kwa sababu mimi ni msanii, nafaa niwe tayari kupambana na changamoto yoyote ile, bora nitimize ndoto zangu. Nilijisikia vizuri kwa sababu mamangu alinisupport na pia nilimwambia dadangu na akaniambia niende nika risk.
Mr. Sultan alipiga simu akaniambia kuwa nahitajika katika kikundi kimoja ambacho kwamba kinajulikana Dolphin Arts Production. Nilikuwa na wasiwasi mara kwanza, kwani ni sehemu ambayo kwamba sijaifika, ni mahali ambapo sipajui, alafu pia sijapewa muda wa kujipanga. Nikachukulia kuwa itakuwa na changamoto. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru, venye nilivyokuwa nafikiria sivyo. Kiukweli nimefika Burani, nimefanya kazi vizuri na nimeshirikiana na wenzangu vizuri, tukiwa under Director Panka ambaye kwamba yeye ndio mhandisi na ndio director na pia ndio kila kitu kwenye hiyo kazi nilikuwa kuja kufanya. Ukweli Director Panka ni mtu ambaye kwamba anaweza upande wangu, kwa sababu hajakubali tu na changamoto za aina yoyote zile ambazo kwamba zitatupelekea pengine au kunipelekea mimi kuvunjika nguvu, kama masuala ya kula, malazi, location na pia mahusiano na wenyeji. Tulikuwa na mahusiano mazuri na wenyeji hususan hapa nyumbani, na kiukweli Director Panka ni mtu ambaye kwamba anasapotiwa sana nyumbani, kwa sababu ni ngumu kuwa ufanye kitu alafu nyumbani wewe hauna support, watu wa nyumbani wanakupinga, inakuwa ni ngumu challenge. Lakini kwa muonekano nyumbani kwa vizuri eh?
Mwanzo venye niliingia niliogopa kwa sababu nilijua mimi ndo msichana peke yake. Nikasema naenda kaa na wanaume peke yake. Lakini nilisema nita try everything just to make sure niko comfortable.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumefanya vizuri, hakuja kuwa na changamoto yoyote. Director Panga ametutreat vizuri, kila kitu kimekuwa tu sawa. Na pia nashukuru kuwa hapa nime experience camp ya acting for the first time. Sijawahi enda camp ya acting.
Changamoto, kuna changamoto moja yenye huwa ni kubwa na huwa inakumba kila kikundi. Hii changamoto huwa ni ya finance. Hakuna mwenye anatafuta na yuko nacho. Ingekuwa kila mmoja yuko nacho, watu wasingetafuta. Kwa hiyo changamoto zenye huwa zinatukumba huwa ni fedha, ni fedha. Fedha ndo zenye huwa zinatutatiza sana kiurefu.
Kuna scene ambayo ilinipa changamoto sana nikifanya. Ilikuwa scene nafaa nimteteshe Duke kwa sababu anachotumia pesa ambazo zafaa zitibie mjombake kunipa mimi na kuvuta mabangi yake. Ile ilinipa changamoto kwa sababu hizo dialogue zilikuwa ndefu, na kingine nilikuwa nimeshiba nikajisahau. Alafu pia Duke mwenyewe alikuwa yuko serious, nikianza kuongea yanitolea meno nasikia tu kucheka. Nilicheka nikacheka nikasumbua director, hata alikasirika, watu walikuwa washaboeka, lakini nashukuru Mungu tulifanya vizuri.
Siwezi sema kuna safari ndefu, lakini maamuzi yangu yanatokana na director wangu. Mi director wangu hata akiniambia unaenda wapi, unaenda unatekana cast, aende akashoot. Na kama atakuwa amenipoint mimi, mimi nitaenda. As long as mimi mwenyewe najua director wangu ni mchapakazi, hana chuki na mtu. Kwa hiyo kama labda nitakuwa nimetoka kwenye kikundi hiki lakini nimetoka kwenye kikundi chengine na director wangu amekubali, mimi kule mahali nitaenda.
Sio kweli kama wataka kuwa main character ni hiyo hiyo story inasema according to your age na mwili wako venye uko na pia venye wewe unajituma venye waweza kazi hiyo tayari ishasema wewe unaweza ingia hiyo, venye uta act, venye utafanya hiyo story. Si mambo tu ulale na director sijui ukuwe na mahusiano naye, hapana. Ni venye wewe mwenyewe uko na venye wewe mwenyewe wajituma.
Kuna kitu huwa watu wanachukulia kwa roho, mtu anajiita ni superstar. Unaona kama ni superstar, superstar, acha tuone kazi yako. Kazi yako tukiona tutajua kuwa wewe ni superstar ama wewe si superstar. Kwa hiyo kama kazi yako utakuwa unaifanya vilivyo, sisi tutajua kuwa wewe unaweza. Lakini wasanii wengi hulemaa pale mahali kwa kuwa yeye anajiona amekuwa bora ili hali bado.
Kuact inahitaji moyo na passion. Passion yako, yaani ukuwe na ile moyo watakufanya hiyo kitu. Alafu pia ufanye research ya unatafuta hizo auditions, una text ma director. Kama mimi huwa na text, nikiona director amenipendeza ama nikiona mtu ana act na niangalie TikTok yake nikaona namba yake, naichukua na mtext, namwambia mimi nataka kuact hivi na hivi, anaweza nipea scene yoyote. Kwa hivyo inafaa hard work, yani utie bidii, utafute hao watu wa kuact, utafute director ama ni producer, umtext, umwambie unataka kuact. Pia auditions ni muhimu sana.
Mimi nawashauri yule mwenye yuko na kipaji ajaribu kutumia kipaji chake. Kama wewe ni mchezaji mpira, cheza mpira. Kama wewe ni mtu mwenye unaweza, unajijua kuwa unaweza ukaact film, tunakukaribisha. Hii film si ya kuwa eti ni watu baadhi, hapana. Hii ni ya mtu yoyote mwenye yuko na kipaji.
Panka venye nilimtext alikuwa hanijui, lakini alinipa hiyo chance pia, namshukuru sana.
Big up Director Panka, huyu ndo director mwenye naaminia kwenye kazi zangu, na huyu ndo mtu mwenye amenitoa kwenye hii sanaa na ninaendelea bado, siwezi sema nimetoka, bado naendelea na safari, lakini kwa na imani ndo mtu mwenye atanitoa na niko tayari kufanya naye kazi.
Ofupa napewa soda ndani nekewa chupa, onona mazonge mazonge, mama nona mazonge, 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 mama naona mazonge.